Kijana mdogo aliyefahamika kama Edward Snowden alivujisha siri nzito za shughuli za kijasusi na usalama zinazofanywa na shirika la kijasusi nchini Marekani, CIA, pamoja na shirika la usalama wa taifa la Marekani, NSA. Taarifa alizovujisha Snowden zilifichua siri nzito na hatari juu ya masuala mbalimbali ya ulinzi pamoja na uangalizi na ufuatiliaji wa kimtandao unaofanywa na Marekani kwa wananchi pamoja na viongozi mbalimbali duniani. Kitu tunachoenda kukizungumzia leo katika makala haya ni moja ya mada hatari kabisa. Nikufahamishe kuwa makala haya hayazungumzii tukio la kufikirika ama nadharia, bali ni tukio la kweli kabisa na lenye taarifa zenye uthibitisho. Iko hivi, vifaa ambavyo tunatumia kwenye mawasiliano yetu ya kila wakati, watu hawa wanaweza kuvitumia kuangalia na kufuatilia kila kitu tunachokifanya bila sisi wenyewe kujua, wakitumia uwepo wa kamera pamoja na microphones. Siri alizovujisha Bwana Snowden zilionyesha kuwa shirika la usalama wa taifa la Marekani linalofahamika kama National Security Agency lina uwezo wa kufuatilia mtandao wote duniani, yaani internet. Kabla sijakupa madini yote juu ya story ya leo, nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu na kila video itakayowekwa. Ukivutiwa zaidi, mpasie na mwenzio, naye aweze kuburudika na kupata madini kama haya. Ukinogewa zaidi, unaweza kutuma ya kunywa gahawa bana kupitia namba zilizopo katika channel hii. Disemba 1 mwaka 2012, bwana huyu anayefahamika kama Glenn Greenwald alipokea email kutoka kwa mtu asiyemfahamu. Lakini kabla hatujafahamu ni nini kilikuwa ndani ya email hiyo, ngoja kwanza nikufahamishe huyu Glenn Greenwald ni nani. Bwana huyu ni mwandishi wa habari mashuhuri nchini Marekani ambaye amekuwa akiandika makala mbalimbali katika gazeti la Uingereza la Guardian, moja ya gazeti maarufu na kongwe zaidi duniani. Greenwald alikuwa akifahamika zaidi kama moja ya waandishi wa habari wenye kutetea uhuru kupitia habari zake. Yaani, alikuwa akiunga mkono uandishi wa habari ulio huru na usioingiliwa na mamlaka. Walau hapa umeweza kumfahamu kwa uchache. Haya, si tuendelee na stori yetu, au sio? Sasa kama nilivyokujuza hapo mwanzoni kuwa Greenwald alipokea email kutoka kwa mtu asiyemfahamu Disemba 1 mwaka 2012, ambapo email hiyo ilitoka kwa mtu ambaye hadi leo hii anatambulika kama adui wa taifa la Marekani, huku baadhi wakimtambua kama mwananchi mzalendo na shujaa. Kwanza kabisa, mtu huyo alidai kuwa anafanya kazi katika shirika la kijasusi la Marekani CIA na kueleza kuwa ana lundo la taarifa nyeti na za siri ambazo anataka kumpatia. Mwanzoni Greenwald alivutiwa sana, lakini baada ya kuanza kujibu email za mtu huyo asiyefahamika, mtu huyo alimtaka apitie hatua nyingi na ngumu za kiusalama. Lengo la mtu huyu lilikuwa ni kulinda mawasiliano yao kwa kuyazuia kudukuliwa na mtu yoyote yule. Hii ilionyesha wazi kuwa mtu huyo alikuwa ni mbobezi wa teknolojia, lakini Bwana Greenwald alianza kuchoka kutokana na hatua hizo ambazo mtu huyo alimtaka kufuata ili waweze kuwasiliana. Alihisi kuwa pengine mtu huyo alikuwa akijitutumua tu na kumpotezea muda, ama alitaka kumuingiza kwenye mtego, hivyo aliamua kuacha kuwasiliana naye. Mwezi uliofuata, yaani Januari 2013, mwanadada huyu anayefahamika kama Laura Poitras naye alipokea email ya aina ile ile kutoka kwa mtu asiyemfahamu. Laura alikuwa ni mwandishi wa habari na director wa filamu pamoja na documentary kutoka nchini Marekani. Jina lake lilikuwa miongoni mwa majina yaliyokuwa kwenye listi ya uangalizi kwenye vyombo vya usalama nchini Marekani, hasa kutokana na kuandaa movie mbalimbali kama vile uvamizi wa Marekani nchini Iraq, gereza la Guantanamo na nyingine kibao ambazo zilifichua mambo mengi kuhusu serikali ya Marekani. Yaani, licha ya kuwa alikuwa ni mwandishi wa habari Na katiba ya Marekani imempa kila mtu uhuru wa kujieleza, yaani freedom of expression, kwa Laura ilikuwa ni ngumu, hasa kutokana na kazi alizokuwa akifanya. Imagine tu, Laura alikuwa ni raia wa Marekani, lakini wakati wote alipokuwa nje ya Marekani na kutaka kuingia katika taifa hilo, walikuwa wakimsimamisha, kumkagua pamoja na kumwekea vizuizi kibao. Laura pamoja na Greenwald walikuwa ni marafiki. Huyu Greenwald bila shaka unamkumbuka. Huyu ndio yule mwandishi nimekueleza mwanzoni kabisa pale kuwa alipokea email kama aliyotumiwa Laura. Sasa wote wawili walikuwa na ukaribu mkubwa kutokana na mambo mengi yaliyokuwa yakiendana baina yao. Wote walikuwa ni waandishi wa habari wanaopigania uhuru na kupinga vitendo mbalimbali vibaya vilivyokuwa vikifanywa na serikali ya Marekani. Sasa baada ya Greenwald kupotezea kuwasiliana na mtu yule asiyefahamika, basi mtu yule ndipo alipoamua kumtafuta Laura na kumweleza vile vile ya kuwa yeye ni mfanyakazi wa CIA na ana nyaraka za siri anazotaka kumpatia. Citizen 4 ndilo jina alilokuwa akilitumia mtu huyo asiyefahamika aliyetuma email kwa waandishi hawa wawili wa habari. Katika email aliyotuma ilikuwa ikionyesha hatua mbalimbali za kiusalama za kupitia ili kuyafanya mawasiliano hayo kuwa salama na ngumu kufuatiliwa ama kudukuliwa na mtu yoyote, ikiwa na maana ya kuwa Citizen 4 alihisia kuwa pengine wangeweza kufuatiliwa. Sasa baada ya kuweka sawa suala la mawasiliano, walianza kuwasiliana kwa email, ambapo Citizen 4 alikuwa akimfanya Laura aamini ya kuwa walikuwa wakifuatiliwa na hivyo alipaswa kuwa makini kwa kila kitu pamoja na kila mtu anayemzunguka. Kwa ufupi ni kwamba mtu huyo asiyefahamika alikuwa akimwambia Laura ya kuwa shirika la usalama wa taifa la Marekani, yaani NSA, lilikuwa likifuatilia karibu kila kitu. Alimfahamisha kuwa baada ya shambulio la Septemba 11 lililotekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda, shirika la usalama wa taifa pamoja na shirika la kijasusi la Marekani CIA walipanua wigo wa ufuatiliaji wa kiusalama pamoja na programu mbalimbali za ushushushu. Alimfahamisha pia kuwa Marekani ilianza kuingilia kwa siri mifumo ya usalama ya mataifa mbalimbali na kuanza kuhifadhi taarifa hizo. Bwana huyu alikuwa akiongelea taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikiingiliwa na mifumo ya Marekani na kisha kuhifadhiwa kwenye database ama kanzi data kubwa iliyopo nchini humo. Zaidi ya hapo, alimweleza kuwa taarifa hizo zilizokuwa zikiingiliwa ni za mataifa mbalimbali, hata yale ambayo ni adui wa Marekani, na pia hata data za mawasiliano katika bara la Amerika zilikuwa zikiingiliwa na kufuatiliwa. Mawasiliano ya jamaa huyu asiyefahamika pamoja na Laura yalidumu kwa miezi kadhaa. Baada ya kumpatia Laura picha kwa upana na ushahidi wa nyaraka alizonazo, hatimaye walikubaliana kukutana kwenye kikao cha live bila chenga Aprili mwaka 2013. Citizen 4 alimweleza Laura kuwa kikao chao kitafanyika katika jiji la Hong Kong katika hoteli iliyofahamika kama The Mirror. Baada ya kukubaliana juu ya sehemu ya kukutana, jamaa huyu alimwambia Laura amjulishe Greenwald kuhusu kikao hicho, yaani yule mwandishi wa mwanzoni aliyempotezea baada ya kuona process zinakuwa nyingi sana za kuwasiliana. Mtu huyu alikuwa akifahamu kuwa Laura na Greenwald ni marafiki na alimfahamisha kuwa alimtafuta mwanzoni juu ya jambo hilo, lakini alikatisha mawasiliano kutokana na sababu mbalimbali anazozijua yeye. Hivyo alimtaka aende kwa Greenwald na kuona endapo anaweza kuongozana naye kwenye kikao hicho. Hatimaye Laura alienda nyumbani kwa Greenwald na kumweleza kila kitu kuhusiana na jamaa huyo. Alifanikiwa kumshawishi kuwa mtu huyo hawezi kuwa anawapotezea muda hata kidogo, hasa kutokana na ushahidi wa nyaraka za siri alizomwonyesha. Hata hivyo, alichofahamu Laura kutoka kwa mtu huyo ni kuwa jambo hilo lilikuwa kubwa kuliko kitu chochote walichokuwa wakikifanyia kazi wakati huo, na matamanio yake ilikuwa ni kufanikiwa kupata kujua nyaraka hizo za siri kutoka kwa jamaa huyo. Mambo yakatiki bwana. Hatimaye Greenwald na Laura wakadaka mwewe huyo moja kwa moja wakaelekea Hong Kong kwenye kikao cha uso kwa uso na mtu huyo wasiyemfahamu aliyewasiliana nao kwa njia ya email.
Mtu huyo alimfahamisha Laura kuwa atakapofika katika hoteli hiyo atamwona mtu aliyeshika Rubik Cube, yaani mtu anayechezea kidude kama hiki hapa, na kwamba akimwona basi ajue ndiye yeye. Sio hivyo tu, wote tayari walikuwa wamekubaliana neno la siri ambalo watalitumia ili kuweza kutambuana pale watakapokutana. Neno la siri ni kuwa Laura atamuuliza jamaa huyo when the restaurant will open, na jamaa atajibu I don't know, ask the reception, ikiwa na maana ya kuwa mgahawa utafunguliwa muda gani, na yeye atajibu sifahamu, waulize mapokezi. Yaani hapo unaendelea kutambua jamaa huyu alikuwa na akili kweli kweli na alitumia mbinu nyingi za kiusalama ili kuepusha kufuatiliwa ama kukamatwa na mtu yoyote yule. Hatimaye Greenwald na Laura walifika katika hoteli walioelekezwa. Akilini mwao walikuwa kidhani mtu anayekutana naye atakuwa kaenda age hivi, yaani pengine kuanzia miaka 45 hadi 50 na kuendelea. Kwa kuwa aliamini ya kwamba mtu ambaye anaweza kuwa na access na taarifa na mifumo mikubwa na nyeti ya usalama nchini Marekani atakuwa ni mzee fulani hivi. Lakini walibaki mdomo wazi baada ya kukutana na kijana mdogo mwenye miaka 29 pekee. Waliongozana naye hadi kwenye chumba chake ili kuweza kufahamiana zaidi. Hapo ndipo walipofahamu jina la kijana huyu kuwa ni Edward Snowden, kijana atakayefichua siri nzito juu ya umafia mkubwa unaofanywa na taifa la Marekani katika karne ya 21. Kabla hatujaenda mbali zaidi, ngoje kwanza nikufahamishe huyu Snowden ni nani na ni kipi kilichopelekea hadi akafikia hatua hii na kuwa mtu anayesakwa zaidi na taifa la Marekani. Kijana Snowden alizaliwa Juni 21 mwaka 1983 katika jimbo la North Carolina kwenye familia yenye historia kubwa ya kijeshi. Babu yake alikuwa afisa daraja la kwanza jeshini na baba yake alifanya kazi kama mlinzi wa fukwe, yaani Coast Guard, kwa miaka 30. Isivyo bahati, familia yake ilianza kusambaratika kutokana na ugomvi wa wazazi wake uliopelekea wazazi wake kuachana. Hali hii ilipelekea Snowden kupoteza mizuka kabisa na masomo yake, licha ya kuwa alikuwa ni kijana mwenye akili kubwa sana darasani. Kutokana na changamoto za familia yake kutengana, ilipelekea Snowden kukosa kwenda shule kwa karibu miezi 10. Sasa hapa ni sawa na mwaka mzima nje ya mfumo wa elimu, lakini uwezo wa kijana huyu ulikuwa ni balaa kwelikweli. Baada ya kurudi shuleni, hakuendelea na masomo ya sekondari, bali aliamua kufanya mtihani uliofahamika kama GED, ambao ni mtihani wanaofanya wanafunzi wanaomaliza high school, ama kwetu hapa tunaweza kusema wanaomaliza kidato cha sita. Licha ya kutokumaliza elimu yake kwa kukaa mtaani kwa karibu miezi 10, alifaulu vizuri kweli kweli katika mtihani huo. Baadaye Snowden aligundua mapenzi na pasheni yake ya teknolojia pamoja na programming. Hivyo alianza kusoma kozi mbalimbali za computer science kupitia mtandao. Alianza kujifunza na kukuza ujuzi wake katika eneo hilo, na hii ilipelekea kuwa na uwezo mkubwa kwa kujifunza tu mwenyewe mtandaoni bila ya kuwa na cheti hata cha diploma. Nikufahamishe tu, hadi wakati huu unapotazama video hii, Snowden hana cheti cha diploma, lakini balaa lake sio la kitoto hata kidogo. Hapa kuchi pana kucha. Miaka ikasonga bwana, na Snowden akafikisha umri wa miaka 22. Licha ya akili kubwa aliyokuwa nayo na ujuzi aliyoupata kupitia sayansi ya kompyuta ama computer science, Snowden hakufanikiwa kupata kazi popote kutokana na kuwa hakuwa na cheti. Snowden alibakia bila kazi kwa muda na hatimaye mwaka 2004 aliamua kufata nyayo za babu na baba yake na kujiunga na jeshi la Marekani. Hata hivyo, safari yake jeshini haikudumu kwa muda mrefu, kwani miezi michache tu baadaye akiwa jeshini alivunjika mguu wakati akishuka kutoka kitandani, na baada ya tukio hilo hakuweza kuendelea tena na mafunzo ya kijeshi, na hivyo aliondolewa jeshini na kurejea mtaani kama raia asiye na kazi kwa mara nyingine tena hadi mwaka 2005. Mwaka huo Snowden alipata kazi katika chuo kikuu cha Maryland, na sio kama mkufunzi wala nini. Mwamba alipata kazi ya kuwa mlinzi chuoni hapo. Nikufahamishe kuwa chuo hiko kilikuwa kinasapotiwa na shirika la usalama wa taifa la Marekani, yaani National Security Agency, NSA. Na wakati huo NSA ilikuwa ikitafuta watu wenye ujuzi wa mambo ya teknolojia, lakini mtu aliyekuwa akimtafuta lazima awe na vyeti na sio janja janja kama Snowden ambaye hakuwa na hata diploma. Hata hivyo, baada ya shambulio la Septemba 11 maarufu kama Septemba 11, NSA waliongeza nguvu katika uangalizi pamoja na programu za ushushushu na ufuatiliaji wa kimtandao. Hivyo walikuwa wakimtafuta mtu yeyote mwenye ujuzi wa kompyuta na programming atakayeweza kuwasaidia. Wakati huo, Snowden akaamua ajaribu bahati yake, ambapo alituma maombi ya kazi kwenye shirika la kijasusi la Marekani CIA. CIA walipigwa na butwaa pale ambapo jamaa huyu alikuwa akifaulu kwa kiwango kikubwa kwenye mitihani waliokuwa akiitoa, licha ya kuwa hakuwa na degree kutoka chuo chochote nchini humo. Walifanya interview pamoja na kutoa mitihani mingine, na bado Snowden aliendelea kufaulu kwa kiwango kikubwa, na ndiyo CIA waligundua kuwa jamaa huyu ana uwezo mkubwa sana na pengine kama watampa mafunzo anaweza kuwa mtu muhimu katika shirika hilo. CIA wakampeleka kijana Snowden kwenye moja ya vituo vyao vya mafunzo. Yaani katika kituo hicho hata maprofesa waliokuwa wakimfundisha walikuwa wakishangazwa na uwezo mkubwa wa kijana huyo. Wakati walipompa kazi ama mafunzo ambayo yametengenezwa kutatuliwa kwa njia fulani, Snowden aliwashangaza kwa kuyatatua kwa njia nyingine na iliyoonekana bora zaidi. Hii ilikuwa na maana ya kwamba alikuwa akitengeneza njia mpya ya kufikiria mambo ambayo wao wenyewe hawakutegemea ama kuwaza kabisa. Snowden alikuwa akitatua tatizo kwa muda wake maalum. Mfano tu ni kuwa kama amepewa saa 8 za kukamilisha kazi fulani, walikuwa wakishangazwa pale ambapo aliikamilisha kwa muda usiozidi saa 1. Hivyo ndani ya muda mfupi waligundua ya kuwa kijana huyu ni bonge la genius na asset kubwa inaweza kulisaidia taifa la Marekani katika maeneo mbalimbali. Sasa baada ya mafunzo ya kutosha, hatimaye Snowden alifanikiwa kupewa kandarasi bwana, na rasmi akaajiriwa kama mfanyakazi wa CIA kama network expert. Hii kwa tafsiri isiyo rasmi tunaweza kusema mtaalamu wa mtandao. Mnamo mwaka 2007 CIA walimpeleka Snowden nchini Switzerland katika mji mkuu wa Geneva. Geneva ni jiji maarufu ambapo ndipo yaliko makao makuu ya dunia, nikiwa na maana ya kuwa mashirika yote makubwa duniani makao yake makuu yapo katika jiji hili. Ni katika jiji la Geneva ambapo yanapatikana makao makuu ya Umoja wa Mataifa, yaani UN, Shirika la Afya Duniani WHO, Shirika la Haki za Binadamu na mengine kibao. Hivyo linachukuliwa kama jiji muhimu sana kimataifa. CIA walikuwa na mtandao imara sana wa kijasusi jijini Geneva. Hivyo Snowden kama network expert ama mtaalamu wa mtandao alitumwa katika jiji hilo ili kuimarisha ulinzi zaidi wa mfumo wa mtandao wa CIA. Wakati huu Snowden alikuwa amejawa na mahaba mazito na nchi yake na alikuwa akijichukulia kama mzalendo wa taifa la Marekani, na aliweka moyo wake wote kwenye kulitumikia taifa lake. Lakini kwa muda aliyofanya kazi na CIA jijini Geneva, alianza kugundua upande wa pili wa mambo maovu yanayofanywa na mashirika ya usalama nchini Marekani. Akiwa kwenye trip hiyo, Snowden alishuhudia kwa macho jinsi CIA walivyoweza kuwahonga kwa rushwa kubwa mno maafisa wa Benki ya Dunia, maafisa wa ulinzi na wanasheria ili CIA waweze kudukua siri ndani ya World Bank. Snowden alipigwa na butwa, na swali kubwa alilokuwa akijiuliza ni kivipi Marekani iliyokuwa inahubiri uwazi na kupinga vikali rushwa, lakini kumbe nyuma ya pazia wao wanafanya mambo hayo. Kulikuwa na ushirikiano wa moja kwa moja kati ya shirika la usalama wa taifa wa Marekani, yaani NSA, pamoja na CIA. Hivyo Snowden aliyekuwa mtaalamu kutoka CIA mara kadhaa alikuwa akiwasiliana na maafisa wa NSA na kubadilishana baadhi ya taarifa.
Sasa wakati wa mission za pamoja na NSA, Snowden alianza kugundua uwezo mkubwa wa shirika la usalama wa taifa la Marekani wa kuingilia mtandao, yaani internet, pamoja na ushushushu, yaani spying. Wakati huo, kwa mara ya kwanza kabisa, Snowden alifahamu programu iliyofahamika kama Prism iliyokuwa ikiendeshwa na shirika la usalama wa taifa la Marekani NSA. Kazi kubwa ya programu hii ni kukusanya taarifa na takwimu mbalimbali kwenye kampuni kubwa za teknolojia nchini Marekani kama vile Google, Facebook, Microsoft, Apple na kampuni nyingine zote maarufu za teknolojia. Sasa programu hiyo ina uwezo wa kuingilia na kukusanya taarifa zote zinazoingia kupitia makampuni haya makubwa, ikiwemo mawasiliano ya email, picha pamoja na video. Yaani kiufupi, wanafuatilia kila kitu. Hapa hatuzungumzii stori za kufikirika. Hizi ni stori za kweli kabisa na zilizothibitishwa hasa kutokana na siri alizofichua Bwana Snowden. Snowden alifichua kuwa kampuni hizi kubwa za teknolojia zina mkataba wa siri na shirika la usalama wa taifa la Marekani NSA, na wamekuwa wakilipwa mabilioni ya dola ili kuwapa nafasi ya kufuatilia taarifa mbalimbali za watumiaji wao. Na makampuni haya yanatakiwa kuwa kimya kabisa bila kusema chochote. Hapa inabidi kila mmoja kufahamu ya kuwa kila kitu kinachowekwa kwenye mtandao huwa kinahifadhiwa pamoja na kufuatiliwa. Yaani kupitia programu yao wanaweza kusoma email zako pamoja na kufuatilia mawasiliano yako ya simu wakati wowote watakao. Yaani maongezi ya simu yanafuatiliwa na kurekodiwa. Kiufupi ni kuwa NSA inahifadhi na kufuatilia kila kitu. Kiwango cha taarifa zinazokusanywa na kuhifadhiwa na NSA ni kikubwa kweli kweli, na hivyo endapo watahitaji kujua chochote kuhusu mtu fulani, wanaweza kumjua ndani ya sekunde 0 tu. Kiufupi ni kuwa wanaweza kupata kila kitu, hata vile ambavyo baadhi ya watu wanadhani ya kwamba wamevificha na ni vya siri kwao. NSA wana uwezo mkubwa wa kujua kila aina ya taarifa wanaotaka kuipata sehemu yoyote. Mfano tu ni kuwa wakitaka kujua mji gani na idadi gani ya wananchi nchini Marekani wanamchukia rais fulani, hapa walikuwa wakitumia programu nyingine ya moto kweli kweli ambayo aliifichua Bwana Snowden. Programu hiyo inafahamika kama XKeyscore. Programu hii ni search engine, yaani kama ilivyo Google, lakini imetengenezwa maalum kwa ajili ya shughuli zao za utambuzi wa kiusalama. Yaani unaingiza neno fulani unalotafuta, mfano ukaingiza kumpiga risasi, kisha ukaweka jina la rais husika, basi inakuletea taarifa kibao ya unachokitafuta kama ifanyavyo Google. Lakini utofauti hapa ni kuwa utaona emails, simu na taarifa zote juu ya ulichokitafuta. Hivyo kama kuna mtu alikuwa anawasiliana na mtu juu ya kumshambulia rais, ni rahisi kabisa kumkamata kabla hata hajafanikiwa kutekeleza uhalifu wake. Snowden alifanya kazi CIA kwa miaka miwili tangu mwaka 2007 na aliamua kuacha kazi mwenyewe mwaka 2009 ambapo alijiunga na kampuni ya Dell, lakini hakutoka moja kwa moja kwenye eneo la kufanya kazi na vyombo vya usalama. Snowden alianza kufanya kazi na shirika la usalama wa taifa la Marekani NSA. Iko hivi, hakuwa anafanya nao kazi kama mwajiriwa rasmi, bali alikuwa akifanya nao kazi kwa mkataba kupitia kampuni ya Dell aliyokuwa ameajiriwa. Hii iliwavutia zaidi NSA kwa kuwa hupendelea wafanyakazi wao kuonekana kama wanafanya kazi na kampuni nyingine ili waweze kufanya kazi nao kwa usiri zaidi. Wakati huo Snowden alifanya kazi kama mhandisi na msimamizi wa mfumo, yaani engineer and system manager. Kufuatia nafasi katika shirika la usalama wa taifa la Marekani, Snowden alikuwa na power, yaani uwezo mkubwa kweli kweli. Unaambiwa alikuwa na access na mifumo yote pamoja na programu za ushushushu, na alikuwa akifahamu siri zote katika shirika hilo. Sasa wakati huo alichokiona Snowden ilikuwa ni balaa kweli kweli. Aligundua kuwa NSA ilikuwa ikifuatilia kila kitu duniani, yaani hata mataifa ambayo ni washirika wa Marekani. Walikuwa wakifuatilia mtandao mzima wa mawasiliano duniani kote. Snowden alitaja mataifa kama Japan, Ujerumani, Austria, Brazil na Mexico.
Nchi zote hizi zilikuwa zikitambulika kama washirika wa Marekani, lakini cha ajabu ni kuwa NSA ilikuwa ikifuatilia mifumo yao yote ya mawasiliano. Snowden alifichua pia kuwa moja ya operation zao ilikuwa ni kuwafuatilia viongozi mbalimbali duniani kwenye mataifa yao. Walikuwa wakifuatilia safari zao na mambo yao binafsi, na walikuwa wakijaribu kutafuta na kupata skendo zao. Na hii ikiwa na lengo moja pekee. Endapo Marekani ikiwa na mchongo unaotaka makubaliano fulani kutoka kwa kiongozi fulani, sasa kama ataonyesha kukaza, basi hapa ndipo wanapotumia skendo walionayo juu yake na kumshawishi akubali, la sivyo wanaweza kuivujisha. So usione viongozi wengi wanakuwa rahisi kukubali deals mbalimbali kutoka kwa Marekani bila kupinga. Pengine baadhi yao wameshawishika kufanya hivyo ili kulinda siri zao ambazo tayari Marekani wanazo wasijevujisha. Kwa mujibu wa Snowden, NSA wana uwezo wa kudukua, yaani kuhack laptop, simu za watu, na wanaweza pia kuwasha kamera pamoja na microphone za simu hizo wakati wowote watakao. Snowden yeye mwenyewe katika kila kifaa alichokuwa akitumia chenye kamera, ikiwemo simu na laptop, alikuwa akiziba sehemu ya kamera ya kifaa hicho kwa kuwa alikuwa akifahamu kamera hizo zinaweza kudukuliwa na kuwashwa na kurekodi chochote muda wowote ule. Snowden aliona mambo mengi ya ajabu yaliyokuwa yakifanywa na NSA, lakini alijipa moyo kuwa pengine yatarekebishwa kadri muda ulivyokuwa ukisogea. Wakati mambo yote haya yakifanyika, alidhania kuwa wapo watu wenye uzoefu ambao watayachukulia kwa uzito na kuyarekebisha, lakini cha ajabu ni kuwa hakuna chochote kilichorekebishwa. Yaani hata Obama mwenyewe ambaye alikuwa rais wa Marekani wakati huo hakutimiza ahadi yake hata moja aliyoitoa juu ya jambo hilo. Wakati wa kampeni za uchaguzi, aliahidi kuwa endapo atachaguliwa atahakikisha kuwa anazuia changamoto zozote za ukiukwaji wa kiusalama na kiulinzi zinazoingilia faragha ya wananchi. Lakini isivyo bahati, hakuna kilichokuwa kimebadilika. Operesheni za kuchunguza na kuingilia faragha za wananchi bado zilikuwa zikiendelea. Snowden alianza kupata ukakasi na kutokuelewa kabisa, na akaona anapaswa kufanya jambo ili kukomesha mambo yaliyokuwa yakiendelea, hasa baada ya kugundua ya kuwa operesheni hizi nyingi za kuingilia faragha za watu zilikuwa zikifanywa kwa raia wa Marekani. NSA ilikuwa ikikusanya taarifa kutoka kwa raia wa Marekani zaidi ikilinganishwa na raia wa mataifa mengine. Akiwa analipwa mshahara wa shilingi milioni 420 kwa mwezi, Snowden aliamua kuacha kazi katika kampuni ya Dell. Uamuzi huu ulimjia kutokana na msukumo wa kutaka kumwaga siri zilizomchukiza za usalama wa dunia, lakini alisubiri apate pa kuanzia, na hii wazungu wanasema ni breaking point. Sasa siku ambayo aliyekuwa kiongozi mkuu wa NSA wakati huo aliyefahamika kama Jenerali Keith Alexander alipolidanganya bunge la Marekani, yaani Congress, na kula kiapo feki mnamo mwaka 2012, hapa ndipo ilikuwa breaking point ya Bwana Snowden.
Is that true?
Katika video hii, Jenerali Keith anaulizwa kuhusu NSA kufuatilia na kuingilia mawasiliano ya siri ya raia, miamala ya benki, oda za watu mitandaoni na mengine mengi, ambapo majibu yake yote yalikuwa ni no, no, no.
No, not in that context. The question that I think what he's trying to raise is, are we gathering
Mkurugenzi huyu wa NSA alikuwa analidanganya bunge la Marekani bila kupepesa macho. Wakati huu Snowden aliona ya kuwa mambo yanaendelea kuwa serious zaidi. Yaani kama NSA wanaweza kudanganya bunge, chombo kikubwa cha kutunga sheria, nini tena wasichoweza kufanya? Snowden aliamua kulichukua hilo kama jukumu la kitaifa na kuamua kufichua siri za mambo yote yanayofanywa na NSA. Hivyo alianza kukusanya mdogo mdogo mafaili yenye taarifa mbalimbali na kuondoka nayo nje kwa kutumia flash. Wafanyakazi wa NSA walikuwa hawaruhusiwi kuingia ama kutoka na flash nje ya jengo, na wakati wote walikuwa wakisachiwa wanapoingia ama kutoka ofisini. Lakini kwa Snowden yeye, kutokana na kuwa mtaalamu wa mifumo na meneja ofisini hapo, alikuwa na uwezo wa kuingia pamoja na kutoka akiwa na flash. Hivyo aliendelea kukusanya mafaili yenye taarifa muhimu kuhusu NSA kwa muda hivi. Na baada ya hapo, ilipofika mwanzoni mwa mwaka 2013, Alianza kuwatafuta waandishi wa habari ili aweze kuwapatia taarifa hizo kama ambavyo nimekujuza mwanzoni kabisa mwa video hii. Na nikufahamishe tu kuwa wakati akifanya mipango yake hiyo hakumshirikisha mtu yoyote yule, sio baba yake mzazi, mpenzi wake ama familia yake. Yaani hakumwambia mtu yoyote kuhusu mpango wake. Bila shaka umeweza kumfahamu Snowden ni nani na ni kipi ambacho kilimpelekea kuvujisha siri nzito na nyeti kabisa za taifa la Marekani zilizomfanya kuwa adui namba moja wa taifa la Marekani. Haya sasa, ni kurudishe nyuma kuweza kufahamu nini kilichoendelea Hong Kong baada ya Snowden kukutana na waandishi wa habari Greenwald pamoja na Laura. Waandishi hawa walienda katika chumba cha hoteli alichokuwa akikaa Snowden, na kitu cha kwanza walifanya ni kutaka kumfahamu na kuthibitisha endapo ni mtu sahihi na mwenye taarifa alizodai alikuwa nazo. Laura alikuwa mwandishi na director wa filamu, alikuwa akirekodi vikao vyote walivyokuwa wakifanya na Snowden. Unaweza kutazama dokumentari yake inayofahamika kama Citizen 4 kama unahitaji kujua kwa urefu zaidi mambo mbalimbali juu ya Bwana Snowden. Vikao hivi na Snowden vilikuwa ni virefu kweli kweli, ambapo vilidumu kwa siku 8. Sasa ni vitu gani vya msingi ambavyo vilitokea wakati wa siku hizi 8 walizotumia katika chumba cha hoteli jijini Hong Kong? Mwanzoni kabisa, Snowden alijitambulisha na kueleza lengo lake la kutaka kuvujisha taarifa hizo za siri ni kuwa anataka dunia, hasa raia wa Marekani, kufahamu namna NSA inaingilia taarifa zao binafsi. Alitaka raia wa Marekani kufahamu kuwa serikali yao ilikuwa ikiingilia siri zao na hivyo faragha zao zimenyang'anywa na serikali, kwa kuwa kila kitu wanachokifanya kinafuatiliwa na taarifa zao zote zinahifadhiwa. Kitu kingine, mwamba Snowden aliwaambia kuwa hataki wafiche utambulisho wake, yaani identity, na hakutaka wamtaje kama chanzo kisichojulikana katika habari yao. Kama umewahi kuona habari za kiuchunguzi, kisha mwandishi wa habari anatoa taarifa nyeti na kusema kwa mujibu wa chanzo chetu cha kuaminika. Sasa badala ya kumtaja aliyetoa habari hiyo, huwa anatumia maneno kama hayo ili kumlinda mtoa taarifa kwa sababu mbalimbali ikiwemo za kiusalama. Kwa Snowden alikuwa ameshaamua kama mbwai na iwe mbwai, na hakuwa anawaza hata kidogo, yaani alitaka wasifiche utambulisho wake. Lakini alikuwa na lengo la msingi hapa. Sio kwamba alitaka umaarufu, hapana. Lengo la kutaka wataje jina lake kama mtu aliyevujisha taarifa hizo ni kuwa alitaka kuwalinda familia yake pamoja na watu wake wote wa karibu. Snowden alieleza pia kuwa baada ya kuchukua faili hizo katika ofisi za NSA, aliacha baadhi ya vithibitisho vinavyoweza kuonyesha kuwa yeye ndiye mhusika aliyevujisha siri hizo. Hivyo watakapokuwa wakifuatilia wataona kuwa yeye ndiye aliyetekeleza mchongo huo. Snowden aliwaeleza waandishi wale kuwa anataka lawama zote zimwangukie yeye kwa kuwa ndiye aliyevujisha taarifa hizo na alikuwa tayari kukabiliana na matokeo yoyote yale. Aliendelea kuambia waandishi wale ya kuwa anataka watu wajikite zaidi katika taarifa zilizokuwemo ndani ya mafaili yaliyokuwa nayo na sio yeye. Taarifa katika mafaili hayo zilionyesha uwepo wa operesheni kubwa ya ufuatiliaji wa siri, ama kwa kizungu wanasema espionage operation, wananchi wote duniani. Snowden alifungua mafaili yaliyokuwa nayo na kuanza kuwaonyesha, huku akiwaelezea mambo mengi juu ya namna NSA inafuatilia na kukusanya taarifa za siri za wananchi wa Marekani na duniani kiujumla. Aliwaeleza kuhusu programu ya Prism, XKeyscore pamoja na search engine maarufu wanayotumia NSA. Snowden alielezea mambo mengi kwa undani zaidi. Kwa mfano, moja ya vitu vya kutisha, Snowden alisema kuwa NSA ina vifaa 20 vinavyofahamika kama Tomlods, ambapo kila kifaa kina uwezo wa kufuatilia simu za kupigwa na kupigiwa, yaani phone calls, bilioni 1 pamoja na mitandao ndani ya muda huo huo.
Na vifaa hivyo vina uwezo wa kukusanya taarifa za GB 125 kwa sekunde. Na kwa kuwa vifaa hivyo viko 20, hii ina maana ya kuwa wana uwezo wa kufuatilia maongezi ya simu bilioni 20 pamoja na mitandao ndani ya muda huo huo, na zinaweza kukusanya taarifa za terabyte 2.5 kwa sekunde. Snowden alieleza kuwa vifaa hivyo vyote huwa vinabadilishwa ama kuwa updated kila baada ya mwaka mmoja. Sasa na hapa ilikuwa ni miaka 13 iliyopita. Hebu jiulize tu, vifaa vya sasa vitakuwa na uwezo kiasi gani? Si ni balaa kabisa hiyo? Waandishi wale walionekana kushangazwa wakati wakimsikiliza Snowden, na walikuwa hawaamini kabisa wanachokisikia. Snowden alikuwa akiwaeleza ya kwamba hiyo sio movie ya kufikirika ya sayansi, bali ni vitu vya uhalisia kabisa na vinafanyika, na teknolojia hiyo inaendelea kukua kwa kasi. Aliwaeleza ya kwamba hataki kuhusika katika kusambaza taarifa hizo, na aliwaeleza kuwa atawapatia documents na mafaili yote. Sasa ibaki juu yao waone ni kipi wanaweza kukishare kwa watu na kipi wasichoweza. Kama nilivyokufahamisha hapo mwanzoni ni kuwa Snowden pamoja na waandishi hao walitumia siku 8 kwenye chumba cha hoteli hiyo jijini Hong Kong. Katika kipindi hicho, ripoti ya kwanza juu ya siri hizo walizopewa na Snowden ikaruka hewani. Hawakutaka kuripoti na kutoa mafaili yote waliopewa na Snowden kwa wakati mmoja. Stori ya kwanza kwenda hewani ilikuwa juu ya kampuni ya mawasiliano ifahamikayo kama Verizon. Ripoti hiyo ilionyesha namna kampuni hiyo inashirikiana na idara ya usalama wa taifa wa Marekani NSA na kuwaruhusu kukusanya mawasiliano yote ya simu ya wateja wao. Ripoti iliyofuata baada ya hii ilikuwa ndio noma zaidi. Ilikuwa ikizungumzia programu iliyofahamika kama Prism, programu inayotumiwa na NSA kwa kushirikiana na makampuni makubwa ya mawasiliano barani Amerika ikiwemo Google, Facebook, Apple, Microsoft na nyingine kibao. Ripoti hiyo ilieleza kuwa NSA ina access ya taarifa zote za watu zilizopo katika kanzi data ama servers kwenye makampuni hayo yote. Ndani ya muda mfupi, taarifa hizi zilianza kusambaa kwa kasi mno. Wakati wakiwa bado hotelini, waandishi walimrekodi video Snowden ambapo alizungumzia kazi yake katika idara ya usalama wa taifa wa Marekani NSA pamoja na documents za siri alizokuwa nazo. Hii ilikuwa ni video ya kwanza kabisa kuonyesha sura ya Snowden mbele ya uso wa dunia, ambapo video hiyo ilisambaa kama mwanga duniani kote. Serikali ya Marekani ilishindwa kukataa madai yaliyotokana na documents alizovujisha Snowden ama hata kukanusha kuwa Snowden alikuwa akidanganya. Walichokifanya ili kuwa ilikuwa ni kuonyesha kuwa documents alizovujisha Snowden hazina maajabu yoyote na kwamba Snowden alikuwa akitia chumvi tu. Walisema pia kuwa taratibu zote zilizokuwa zikitumika kukusanya taarifa hizo zilikuwa zimelindwa na hivyo ni ngumu kwa mtu kuweza kuzifikia hadi pale kutakapokuwa na jambo la lazima linalohitajika, na pia lazima kuwepo na kibali cha mahakama ili kufanya hivyo. Marekani ilijaribu kuficha jambo hilo, lakini muda huo huo nguvu yao kubwa wakaielekeza kumsaka Snowden ili kuwatoa watu kwenye reli wasizungumzie kilichomo katika documents za siri zilizovujishwa na mwamba Snowden. Walimchukulia Snowden kama msaliti wa taifa la Marekani pamoja na shushushu, na walitaka ashtakiwe kama msaliti wa kiwango cha juu aliyevujisha siri nzito za taifa la Marekani. Wakati huu taifa la Marekani lilikuwa limegawanyika pande mbili. Raia wengi wa Amerika, hasa wanasiasa, walimchukulia Snowden kama msaliti, huku wengine wakimchukulia kama mzalendo na shujaa. Sasa baada ya Snowden kuonekana katika video hiyo iliyochukuliwa na waandishi wale wa habari, alitambulika na dunia na hatimaye kuwa mtu anayesakwa zaidi, yani the most wanted man. Wakati huo Snowden alikuwa na wasiwasi Lakini bado alikuwa tayari kwa kila kitu na alijua kuwa upo uwezekano mkubwa ya kwamba atakamatwa. Kilichotokea hapa ni kuwa wakati akiwa bado hotelini Hong Kong, wakili mmoja matata aliyekuwa amebobea kwenye haki za binadamu alifika katika hoteli aliyokuwemo na kumsaidia Snowden kuwasiliana na makao makuu ya Umoja wa Mataifa, yaani UN. Snowden alifanikiwa kutuma maombi ya kupata hifadhi, yaani asylum, kwa Umoja wa Mataifa, na baada ya kutuma maombi hayo, mwamba Snowden alitokomea kabisa kwenda mafichoni. Mwanasheria huyo aliyemsaidia kuwasiliana na Umoja wa Mataifa alimpeleka katika moja ya makazi yenye watu wa hali ya chini, yaani masikini, eneo lililopo Hong Kong, na watu hao walimpatia eneo la kujificha. Mwanasheria yule alimweleza Snowden ya kuwa watu hao walikuwa ni raia masikini wasiokuwa na uraia wa China na walikuwa wakisubiri majibu na maombi yao ya hifadhi ama asylum kutoka UN, na kuwa yeye alikuwa akishughulikia kesi zao, hivyo Snowden asiwe na wasiwasi kabisa. Katika kipindi hiki, Marekani ilikuwa ikiishawishi Hong Kong iwapatie Snowden, yaani kizungu kitendo hiki kinafahamika kama extradition, lakini Hong Kong haikuwajibu mapema Marekani juu ya ombi hilo, ambapo walionekana kusita kidogo. Hivyo mwamba Snowden alikuwa anaishi free kabisa, ambapo hakuwa anafuatiliwa na mamlaka za Hong Kong. Lakini kwa kuwa alikuwa amegusa pabaya, maafisa wa CIA walikuwa tayari wameanza kumsaka bwana huyo, hivyo bado alitakiwa kukaa kwa kutulia kabisa mafichoni. Snowden alifanikiwa kuwasiliana na watu waliokuwa wakifanya kazi katika mtandao ufahamikao kama WikiLeaks, mtandao unaosambaza na kuvujisha taarifa za siri wanazozipata kutoka kwa watu mbalimbali duniani. Sasa hawa WikiLeaks walimsaidia Snowden kupata hifadhi katika nchi ya Ecuador, lakini plani ilikuwa ni ya kimkakati kweli kweli. Kwanza kabisa, Snowden alitakiwa kuchukua ndege itakayomfikisha nchini Urusi, kisha kutoka Urusi kwenda Cuba na kisha kutokea Cuba kwenda Ecuador. Hivyo hakukuwa na direct flight, yaani ndege ya moja kwa moja kutokea Hong Kong hadi Ecuador. Hatimaye Snowden alifika nchini Urusi, lakini alipigwa na butwaa baada ya kugundua ya kwamba pasipoti yake imekuwa blocked, yaani imezuiliwa, na hivyo akazuiwa kuendelea na safari na kujikuta amekwama katika jiji la Moscow. Marekani kama kawa bwana ikawasiliana na Urusi na kuwaomba chonde chonde, tunaomba mumkamate Snowden. Lakini kama unavyojua, upo utofauti mkubwa wa kisiasa na mvutano mkali baina ya mataifa haya mawili. Urusi nao wakadinda kumkamata Snowden. Imagine tu ya kuwa Snowden alibaki akiwa anaishi kwenye hoteli iliyopo katika uwanja wa ndege wa Moscow kwa siku 40. Yaani Urusi hawakuwa bado wanaelewa wafanye nini na mtu huyu. Hatimaye Urusi iliamua kumpa Snowden hifadhi ya kisiasa ya muda, yaani temporary political asylum, ya mwaka mmoja pekee. Lakini baada ya mwaka kuisha, hifadhi hiyo ya kisiasa ikaongezwa muda, ambapo aliendelea kuishi nchini Urusi hadi leo hii. Sasa majuzi tu hapa, yaani mwezi Septemba mwaka 2023, mwamba kabisa Rais wa Urusi Vladimir PUTIN alisaini uamuzi wa kumpa Snowden uraia wa taifa la Urusi. Hatimaye Snowden akapatiwa uraia wa Urusi na hadi sasa ni raia wa Urusi, na hivyo hana tena hatari ya kukamatwa na kusafirishwa kwenda kufunguliwa mashtaka nchini Marekani. Baada ya kuanza kuishi nchini Urusi, Snowden alikuja kuibua jambo la kushangaza na la kutisha juu ya mauaji ya Osama bin Laden na uongo ambao Marekani chini ya Rais Obama wakati huo iliudanganya ulimwengu. Ni jambo gani hilo? Mnamo mwaka 2011, serikali ya Marekani kupitia kwa rais wake Barack Obama ilithibitisha kwamba Mei 2 ya mwaka huo kikosi maalum cha maangamizo kilifanikiwa kumtoa kwenye uso wa dunia Adui namba moja wa Marekani, Osama bin Laden. Taarifa ya Osama ilidai kuwa Osama aliuawa akiwa kwenye makazi yake kwenye mji wa Abbottabad nchini Pakistan kupitia operesheni iliyofahamika kama Neptune Spear. Mei 2014, Mwamba Snowden anaibuka kwenye mahojiano ya siri na kituo cha Moscow Tribune na kusema kuwa the famous terrorist and former leader of Al-Qaeda is alive and receives benefit from Central Intelligence Agency CIA, ikiwa na maana ya kuwa gaidi maarufu na kiongozi wa Al-Qaeda yuko hai na anafadhiliwa na shirika la ujasusi la Marekani CIA. Snowden alidai kuwa taarifa za kifo cha Osama ziligushiwa ili kumwongezea sifa na mvuto wa kisiasa Rais Obama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2012. Snowden aliendelea kusema ya kwamba I have classified documents showing that Osama is still on CIA's payroll, akiwa anamaanisha ya kwamba nina documents murua kabisa zinazoonyesha kwamba Osama bado yupo kwenye malipo ya CIA. Aliongeza kuwa Osama bado anapokea zaidi ya shilingi milioni 209 za Kitanzania kwa wiki kutoka kwa shirika la kijasusi la Marekani CIA, fedha ambayo inatumwa kwenye akaunti yake ya benki ya Nassau. Snowden alisema kuwa hana uhakika ni wapi alipo kwa sasa, lakini mwaka 2013 alikuwa anaishi maisha ya kifahari sana katika visiwa vya Bahamas, yeye pamoja na wake zake watano na watoto wengi aliokuwa nao. Snowden alidai kwamba Osama bin Laden ni mshirika mtiifu na makini wa CIA kwa muda mrefu sasa. Katika maelezo yake, aliendelea kudadavua kwamba Marekani ilipanga shambulio la bandia la kumuua Osama kwa kushirikiana na Pakistan Secret Service, na tukio hili limemkumbatia Osama na kumfanya awe salama zaidi kwa sababu kila mtu ameamini Osama ameuawa, hivyo hakuna mtu yoyote atakayejihusisha kumsaka. Sasa tuje kwenye operesheni ya kumuua Osama. Taarifa mbalimbali alizotoa Obama na zile walizotoa maafisa wa usalama na intelijensia zilikuwa zinapishana sana kuhusiana na tukio la kuuawa kwa Osama bin Laden. Viongozi wa usalama walidai kwamba vipimo vya DNA na uchunguzi wa sura, yaani facial recognition, vilifanyika ili kuhakiki pasina shaka kabisa ya kwamba mwili ule ulikuwa Osama bin Laden. Swali lililopo katika vichwa vya wadau wengi ni kwamba ni kwa nini vithibitisho hivi havijawahi kuwekwa hadharani popote pale. Lakini pia ikulu ya Marekani ilitoa picha ikimwonyesha Obama, Hillary Clinton, Joe Biden na stafu wengine wa ulinzi wakifuatilia shambulio lililomuua Osama. Lakini baadaye mkuu wa CIA alikiri wazi kuwa Obama na timu yake wasingeweza kushuhudia shambulio hilo moja kwa moja, yani live feed, kwani mtandao wa kurekodi tukio hilo ulizimwa ili usiingiliane na mawasiliano ya eneo la tukio. Hivyo wachambuzi wa mambo wanadai kwamba picha hii iliundwa mahususi kabisa ili kumpa Obama kiki kubwa na ya kihistoria. Vyombo vya habari viliripoti ya kwamba Al-Qaeda wenyewe wamethibitisha kuuawa kwa Osama, lakini kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, mchezo huu ulisukwa na shirika liitwalo SITE, ambao ni mtandao maalum wa kupika propaganda za shambulio la Pentagon. Wewe jiulize tu, kulingana na namna Marekani walituambia walimuua Osama kiurahisi vile, hebu waza tu, ni kweli Osama alikuwa na ulinzi dhaifu kiasi kile? Lakini pia ni kwa nini Marekani walifanya shambulio hili bila kuwashirikisha viongozi wa usalama wa Pakistan, ambapo ndipo Osama alipokuwa? Sasa jambo jingine lililowafanya watu kuwa kama wanaamini hivi taarifa hizo za Snowden ni kwamba Obama, ikulu ya Marekani, taasisi na mashirika ya kijasusi ya Marekani pamoja na viongozi wa usalama wa taifa hilo hawajawahi kutoa tamko la kupinga ama kukanusha habari alizozitoa Snowden. Obama alijitahidi kujibu baadhi ya hoja za Snowden, lakini suala la kifo cha Osama hajawahi kuligusa hata kidogo. Niseme tu ya kwamba Kwa mujibu wa taarifa hizi za Snowden, taarifa za kuuawa kwa Osama bin Laden na kikosi maalum cha Navy SEAL Unit 6 ni moja kati ya tukio la kutiliwa wasiwasi na mashaka, na ni vizuri tujiulize kwa mapana zaidi. Kama unataka kufahamu kwa undani mwanzo mwisho juu ya operesheni maalum iliyofanywa na Marekani kumuua Osama bin Laden, nimekuwekea link katika description, nenda kaitazame alafu uweze kuelewa kwa undani zaidi baada ya kumaliza video hii. Nikueleze kuwa hadi leo hii serikali ya Marekani bado imeendelea kuishawishi Urusi kumsafirisha Snowden kwenda kushtakiwa nchini humo. Sasa cha ajabu ni kuwa Snowden mwenyewe anasema hilo sio tatizo kabisa, lakini atafanya hivyo atakapohakikishiwa jambo moja pekee. Jambo hilo ni kuwa endapo ataenda kushtakiwa Marekani, basi kesi yake iwe ya wazi, yaani kila mwananchi aweze kuifuatilia, kitu ambacho ni ngumu kukubaliwa kwa kuwa kwa kufanya hivyo itasababisha matatizo makubwa zaidi. Hivyo basi, hadi leo hii Snowden anaendelea kuishi maisha yake vizuri kabisa nchini Urusi, akiwa na mke pamoja na mtoto mmoja, na ameendelea kuchapisha jumbe mbalimbali katika ukurasa wake wa X ulio na wafuasi zaidi ya milioni 5. Cha kushangaza ni kuwa Snowden amefollow akaunti moja pekee. Akaunti hiyo ni ya shirika la usalama wa taifa nchini Marekani, NSA. Raia wengi wanamtaja Snowden kama shujaa, huku wengine wakimuona msaliti na mhaini kwa taifa la Marekani. Kwako wewe imekaaje? Hebu nifahamishe, ni yapi maoni yako kufuatia story hii? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.